Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Niambie dadangu.
Safi mzima.
Shwari, niambie.
Safi. Twende haraka haraka. Simba anaenda kucheza na Prison, Yanga na Mtibwa. Ukiangalia hizi mechi ni sio mechi za kubeza, ni nzito kweli kweli. Una maoni gani?
Kwa upande wa Simba mechi ni ngumu, na kama uongozi itakiwa waiandae timu kwa ajili ya mapambano, kwa sababu raundi ya pili ni ngumu sana. Kwa hiyo kama timu yako itakuwa legelege, huwezi kutoboa unavyotaka. Malengo yetu ni kuchukua alama tatu. Lakini ili tuchukue alama tatu, timu iandaliwe, watu wafanye maandalizi, waandae kikosi imara, kwa sababu Prison ni wagumu. Siku zote kati ya Simba na Prison hamnaga mechi nyepesi. Hakuna mechi nyepesi kabisa. Huwaga mimi nasemaga ni mechi inakuwaga ngumu. Na matokeo yake unakuta mtu sare, kafungwa 1-0. Ikitokea ndio hivyo, siku kaamka vizuri mtu unakuta unashinda. Lakini hakuna mechi nyepesi katika ligi. Mechi zote ni ngumu.
Ukiangalia mtani chupu chupu, itoke sare. Feisal ndo aliokoa ile mechi aliamua. Je, vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu niseme Yanga walicheza, Azam walicheza. Mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo Yanga walicheza, Yanga hawakucheza mpira, walitafuta matokeo. Ila Azam walicheza mpira wa kutaka matokeo. Na
Ushaanza kumponda mtani au?
Yanga hakucheza mpira, alitafuta matokeo. Azam alicheza mpira ila hakutaka matokeo. Na niseme tu Azam alicheza mpira mzuri, lakini waliangushwa na goalkeeping. Golikipa hakuwa yuko vizuri. Na mechi nyingi sana ambazo Azam anafanya vizuri, lakini golikipa anawaangusha.
Kwa nini watu wanamshutumu sana Ali Ahamada, golikipa wa Azam?
Wanamshutumu kutokana na makosa, anafungwa magoli mepesi sana, magoli ambayo kwa golikipa mwingine hawezi kufungwa. Lakini mtu unakuta anafungwa magoli ambayo wewe hutegemei kama atafungwa, lakini unakuta anafungwa.
Kivipi sasa?
Tuseme bado anahitaji muda, kwa sababu anahitaji kuzoea mazingira. Kwa hiyo anabidi apewe muda ili Azamu ni golikipa mzuri, Azamu inabidi ampe muda ili aweze kuzoea mazingira, azidi kuwa mzuri zaidi.
Tuangalie ile mechi ya Azam na Yanga. Baadhi ya watu walikuwa wanalalamika kwamba golikipa anafungwa magoli yale yale. Sasa ni yeye golikipa au ni si unajua makipa anakuaga na viongozi kocha wake.
Tuseme kuna vitu vingine sio paka mwalimu akuelekeze. Golikipa inabidi na wewe una ubunifu wako. Hata mchezaji anapokuwa ndani ya uwanja kuna maelekezo ya mwalimu, afu kuna wewe mchezaji unatakiwa na ubunifu wako uwanjani. Na ndio maana unakuta Azam unakuta anafungwa magoli marahisi sana kutokana na golikipa yeye ubunifu kakosa. Ila kwenye maelekezo ya mwalimu anakwenda vizuri, ila ubunifu anakosa.
Unamwonaje Feitoto?
Ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri sana. Hamna, sio Simba wala sio Yanga wala sio Azam ambaye anakataa kuwa na Feitoto. Feitoto ni mchezaji mzuri. Kizungumzia wachezaji wazawa kwa Tanzania, kwa performance anaonyesha sasa hivi Feisal ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa Tanzania hii. Hamna timu kubwa yoyote sio kuwa na Feisal katika timu yake.
Je, kinachoendelea hiki anastahili kwa mtu kama Feisal?
Kinachoendelea kwa Feisal yuko sahihi, kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Anatakiwa atengeneze maisha yake. Maisha anatengeneza vipi? Kama hivi zinapokuja ofa kama hizi, hutakiwi kukataa. Sababu unapopewa milioni 400, mshahara na mtu anatangaza milioni 16, nyumba mbili, magari mawili, ni fursa. Yani hii ni nafasi ya mwisho kwa Feisal. Kama atakataa hapa, hatopata tena hela kama hii, hatopata tena fursa kama hii. Hii ni fursa.
Sasa analalamika, wote wanasema analalamika, lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga wasema ni yeye mwenyewe alokubaliana na mkataba kwamba atalipwa milioni 4, lakini sasa hivi kama anawageuka.
Mkataba mnaweza kukubaliana, afu baadaye kama makubaliano yanakuwa hajafikiwa vizuri na haki ya kuvunjwa. Mkataba upo kwa ajili ya kuvunjwa. Feisal yupo sahihi. Feisal ametembea na kipengele ambacho kinasema kwamba utalipa signing fee milioni 100, utalipa mshahara miezi mitatu milioni 12. Feisal amekamilisha milioni 112. Sasa unamzuiaje Feisal asiondoke wakati kashavunja kipengele? Na ni mchezaji kaenda kuvunja, sio klabu, ni mchezaji binafsi. Ameamua kwenda kuvunja ili akatafute maisha mengine mbele.
Lakini wenyewe wanasema kiungwana hakufanya vizuri kwenda direct kurudisha tu pesa bila kuwajulisha viongozi wa Yanga.
Taarifa zilizokuwepo tarehe 23 Feisal aliandika barua aliwapa uongozi wa Yanga, lakini viongozi hawakujibu kwa wakati. Baada ya kuona vile Feisal kesho yake ikabidi atume pesa milioni 112 kwenye akaunti ya Yanga. Yanga akamezidisha zile hela. Feisal akakataa. Siku ya tarehe kama 25 siku ya mechi ya Simba na Azam, Yanga alitoa tamko Feisal naye akatuma barua ya kuaga Yanga. Kwa hiyo ina maana hapa ni kwamba sisi tena hapa hakuna cha kuzungumza, kwa sababu kimpira mchezaji akishaaga klabu, viongozi na benchi la ufundi tayari wewe sio mchezaji wako tena.
Mashabiki wa Simba mnaonekana kulishadadia sana hili swala.
Hapana, sio kulishadadia. Swala lipo official, swala lipo wazi. Hamna mchezaji asiyotaka kuwa na maisha mazuri. Feisal ukiangalia 80% ya wachezaji wazawa wa Simba wanaishi maisha mazuri. Hamna mchezaji anaolipwa milioni 4 Simba, sidhani, sina uhakika. Haki ya Mungu.
We sema kweli.
Mchezaji kama Ali Salim leo amejenga na maisha yake mazuri. Ana gari ya kutembelea, mchezaji ni golikipa namba 3. Ana mshahara wake sasa hivi unafika milioni 7. Live. Tofauti na Feisal, Simba mshahara milioni 5 tushatoka, sasa tuko kwa 7 kwenda juu. Na ukiangalia hata wachezaji wazake na Shabalala kina Kapombe wote wanalipa mishahara mikubwa. Leo hii umeona hata hapa kipindi cha mapumziko Shabalala ameenda kupumzika Dubai na mke wake na mwanae ametumia milioni 13. Ina maana Simba analipa vizuri.
Kwa hiyo Simba na Yanga, Simba analipa vizuri.
Analipa vizuri sana, ndio maana unakuta wachezaji wa Zawadi leo wanang'ang'ania kubaki Simba.
Lakini mbona Yanga pale GSM nini anaboresha?
Hakuna, yale ni maneno tu, unaweza kwenye makaratasi, lakini mwisho wa siku. Sasa angalia Feisal analipa milioni 4. Juzi tumepata taarifa tena Dickson Job analipa milioni 3 kazi anayofanya. Sasa mchezaji kama yule anafanya kazi kubwa anampaje milioni 3? Sisi tumemwahidi kama anataka kuja Simba tutampa milioni 10.
Nyio.
Dickson Job ya, kama anataka kuja Simba 10 tutampa.
Wana Simba mna mbwembwe.
Tusio mbwembwe, ni Mo Dewji ambaye anafanya hii kazi. Sio sisi.
Mo, watu nasema Mo hayupo, Mo kaacha timu kaenda kwenye box.
Sio hayo ni maneno ya mtandaoni tu. Mo yupo kila sehemu, boxing yupo, kwenye football yupo. Na bado ataendelea kuwepo, kuna mashindano mengine ambayo yatatokea bado anaendelea kuwepo Mo.
Sasa kama Mo yupo mbona mnatembelea Costa?
Hiyo ni kawaida kwa kutembelea Costa. Labda niwaweke wazi wana Simba wenzangu kwamba gari yetu ya Africarriers basi ipo kwenye service. Na service hatufanye sisi. Service wanafanya wenyewe Africarriers. Kwa hiyo mtu anasema anatembelea Costa, hayo ni maneno yao. Wewe ujiulize kwa nini mbona Simba wanatembelea Costa, mbona safari ya Dar es Salaam kwenda Mwanza mtu anapanda ndege? Wewe ujiulize huyo mtu kwa nini kwa hiyo? Kwa nini wasitoke na Costa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza?
Za chini tulisikia kwamba lile basi wenyewe wamechukua.
Lile basi halijachukuliwa, basi wamechukua wenyewe kwa ajili ya kufanya service. Service hatuwezi kufanya sisi, service wanafanya wenyewe wenye kampuni yao.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.